Naam, ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya GBTV1, endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Language Practice, na leo nimekuja kukufunza hapa kwa upande wa viwakilishi ama pronunciation. Bila shaka namna gani wewe ama mimi kwa Kichina, lakini sisi kwa Kichina utasemaje? Tuanze na ya kwanza, mimi kwa Kichina utasemaje? Kwa mfano mimi unasema wo, wo. Kwa mfano katika sentence unaweza ukasema mimi ni mwalimu, utasemaje? Utasema wo shi lao shi, wo shi lao shi. Wo ina maana ya mimi, lakini shi ina maana ya verb to be, yani ni kama ina maana ya ni. Kwa upande wa Kiingereza tunasema ni verb to be ambayo ina maana ya is, ina maana hivyo, lakini lao shi ina maana mwalimu. Kusema wo mimi, wo shi lao shi, mimi ni mwalimu. Hiyo ni kwa upande wa kiwakilishi cha kwanza ambacho wo, sauti inatakiwa ipande halafu ishuke, yani wo. Lakini ya pili, namna gani utaweza kusema wewe kwa Kichina? Wewe kwa Kichina utasema ni, ni, ni. Tuende katika upande wa sentence. Unaweza ukasema ni shi lao shi, wewe ni mwalimu. Ni shi lao shi, wewe ni mwalimu. Ama kwa swali unaweza kumuuliza mwenzako ni shi lao shi ma, wewe ni mwalimu. Twende kwa upande wa sisi. Namna gani unaweza kusema sisi kwa lugha ya Kichina? Unachukua ile wo, ina maana ya mimi, unaizidisha. Maanake sasa nataka kusema sisi, unasema woman, woman ina maana ya sisi. Woman shi lao shi, sisi ni walimu. Woman shi lao shi, sisi ni walimu. Woman sisi, shi ni verb to be ambayo ina maana ya ni, lakini lao shi ina maana ya mwalimu. Woman shi lao shi, sisi ni walimu. Lakini namna gani unaweza ukasema nyinyi kwa lugha ya Kichina? Nyinyi utasema ni men. Ni ina maana ya wewe, lakini ukitia na men ina maana ya wingi. Kama huku katika woman ina maana hii men inaonyesha tumeongeza wingi. Kwa sema ni men, ni men ina maana kwamba ni nyinyi. Ni ina maana ya wewe, tumesoma mwanzo, lakini men ina maana ya wingi. Maana yake kusema ni men ina maana ya nyinyi. Wo mimi, ukisema woman ina maana ya sisi. Ni wewe, ukisema ni men ina maana ya nyinyi. Lakini namna gani unaweza kusema yule kwa Kichina? Yule ni mwanamke. Namna gani unaweza kusema mwanamke kwa Kichina anatambua kwa jina la ta, manake ni yeye. Lakini hata mwanaume ni ta. Zote kwa matamshi ni moja, lakini kwa upande wa maandishi ya Kichina kuna utofauti kidogo, lakini sisi tuende katika upande wa kutamka. Ukitamka ni hivyo hivyo ta, na kwa upande wa mwanaume ta. Lakini wale wanaume utasema tamen, tamen manake ni wale. Lakini wale wanaume utasema hivyo hivyo tamen, wale wanaume. Lakini hii ta inatumika pia katika upande wa wanyama, lakini utofauti katika upande wa maandishi ya Kichina, hiyo hiyo ni ta. Kwa mfano tunaweza kusema kwa upande wale ni walimu, unaweza kusema tamenshi laoshi, wale ni walimu. Tamenshi laoshi, wale ni walimu. Haijalishi ni walimu wa kike ama ni walimu wa kiume. Katika maandishi ndio watakujulisha imekusudiwa mwanamke ama mwanaume. Lakini kwa mfano kwa upande wa wanyama unaweza kusema tashimao, huyu ni paka. Tashimao, huyu ni paka. Manake mao ina maana ya paka, lakini ta ina maana ya mnyama pia. Tashimao, huyu ni paka. Naam, ndugu msikilizaji wa TV yako pendwa ya GB1 TV, endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Language Practice katika upande wa lugha ya Kichina. Lakini kwa mwendelezo wa vipindi hivi, endelea kusubscribe, kushare pamoja na kucomment.